E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya huyu mdada akielezea kuhusiana na watu ambao wamefanya surgery za kuongeza maumbo, za kuongeza makalio, kwamba kama umefanya surgery ya low budget, huyu mdada anasema kuna fluid ambayo waga inatumika, waga unawekewa, mtu anayefanya surgery anawekewa. Kwa hivyo ile fluid waga inanuka sana. Kwa hivyo kama umefanya surgery ya low budget, ile harufu waga haikati. Unakuta hata kama umekaa na mtu ambaye amefanya surgery, akiamka anatoa ile harufu. Ni harufu mbaya sana ambayo inanuka vibaya. Kwa hivyo ushauri wake akasema kama huna pesa ni bora usifanye surgery. Sasa nadhani tumsikilize hapo alafu tusome maoni ya watu.
Yo guys, asilimia kubwa ya watu waliofanya surgery za kuongeza mashepu, shepu zao zinatoa harufu, zinanuka. So wakishafanyiwa surgery ya kuongezea shepu, waga wanawekewa drainage. Ni mirija ambayo inatoa damu pamoja na fluid ambayo inatoka kwenye hayo mashepu yaliyoongezewa. Ile fluid inakuwaga ina harufu fulani hivi kama kameoza. So ile fluid baada ya muda waga inaisha and then wanatoa hiyo mirija. Alafu process ya kupona inaendelea. Mwingine akishapona shape yake inakaa vizuri and then anakaa tu vizuri, hanuki. Ila kuna hao ambao wanafanya low budget surgery. Jamani, ile harufu inakuwaga haiishi, yani inaendelea inaongezeka. Na mtu kama huyo akikaa karibu yako and then akasimama, yani utasikia harufu kama samaki aliyooza. So ushauri wa bure, kama huna hela ya kufanya surgery acha, usifanye, sio lazima. Nenda kafanya mazoezi, fanya diet, inatosha.
Huyu akaja akasema na Nandy kwani jamani kafanya surgery? Kwa sababu hapa aliyeposti hii amemweka Hamisa, Lulu Diva, Posh Queen, Gigy Money, Nandy, kina Malaika, kina Tanasha na wengine wengi. So huyu hapa anasema kwani Nandy pia kafanya surgery? Huyu akaja akasema ndio, kwa sababu kwamba ndio ulikuwa hujui, kwa sababu kwamba ndio ulikuwa hujui, kwa sababu kwamba kafanya, alikuwa hana vikalio, alikuwa ana vikalio kama Muhindi aliyefirisika. Anasema wewe uogopi kishepu sasa hivi kilivyokaa, kwa sababu kwamba shepu ya Nandy ni jim bwana, huoni alivyonyanyuka juu. Huyu akaja akasema Cardi B pia aliwahigi kusema. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba alisema anajisikia ananuka. Huyu akaja akasema ndio, kwa sababu kwamba du, hata kumbe watu wewe unakumbuka. So Cardi B pia maanake kwa kama ni hivyo basi ni surgery tu zote, yani ikienda wrong basi harufu ipo, kwa sababu kama Cardi B siwezani kama alifanya surgery ambayo ni low budget. Huyu akaja akasema alopanga hizi picha za na kumweka Nandy ndo mchawi. Nandy kafanya lini jamani? Huyu akaja akasema amefanya ya kupunguza tumbo, alivyojifungua alikuwa na kitambi ila hajaongeza makalio. Kwa sababu kwamba Nandy amefanya lini jamani, hebu acheni ujinga. Kwa sababu kwamba na Nandy pia kafanya, du, siamini, nilimwamini sana yule dada, kumbe ni surgery. Kwa sababu kwamba mimi nampenda huyu dada. Huyu akaja akasema ngoja kwanza, anasema kwamba njoo huku Simba, tunashangilia mambo ya msingi. Okay, kwa sababu kwamba Esma Platnumz alidokeza, ngoja nisubiri marudio ya Kombolela nilale. Huyu akaja akasema kwani hujui kuwa kwamba hujui kuna sherehe ya kitaifa. Okay. Huyu akaja akasema du, kuna kutoa harufu tena, akacheka. Kwa sababu kwamba mtoe Aziz Ki hapo, wanamsema Hamisa. Kwa sababu kwamba shepu zinanuka, akaweka emoji za kucheka. So ndo hivyo.